Mwanangu, umekiona chombo hicho?
Mauzauza, mauzauza, mbona yaishi? Sielewi, yani sielewi. Hivi mmeumbwa na moyo wa chuma mnavyomfanyia, mbona mmekosa huruma? Yeah. Maana ninayoyaona binafsi mimi nashindwa kuyasoma, maana hayaeleweki. Au munataka
Gozi, nimekutambulisha kwa mwenzio. Naona unamshangaa tu. Mbona umsalimii?
Mama, ngoja mimi niende msalani mara moja.
Pole. Mwanangu, huyu mwenzio ana shida gani? Au mnafahamiana?
Hapana mama, hata mimi sielewi.
Pole.
Asante.
Karibu binti yangu.
Halo kaka. I say, nimekuja huku kijijini kwa bi mkubwa, lakini kitu ambacho kilichonitokea kiukweli hata mimi siamini macho yangu. Sikia sasa, sikia nikuelezee. Si unakumbuka yule demu ambao tulienda kumzika? Ehe, nimekutana naye huko kijijini. Na mbaya zaidi ndio mwanamke ambaye bi mkubwa wangu amempointi mimi nimuoe. Kaka, yani mimi mwenyewe siamini ninavyokuambia hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi kuna kitu gani kinaendelea. Siwezi kumfananisha mimi, yani nimemuona kwa macho yangu, siwezi kumfananisha ndio yeye. Okay, naomba nisikilize. Naomba unisaidie kitu kimoja. Naenda mpaka kwenye ile sehemu ambayo tuliomzika, kaangalia ile sehemu bado ipo. Sasa hivi nakuomba kakaangu. Okay.
Mauzauza, mauzauza, mbona yaishi? Sielewi.
Halo kaka. Sasa hivi inawezekana vipi? Yaani hiyo sehemu yani unamaanisha kwamba haujaikuta? Kaka, ndio yeye, mimi siwezi kumfananisha, nimekwambia. Basi poa, poa kaka.
Gozi, mbona umekuja kukaa huko nyuma muda wote huo wakati mama anakusubiri?
Kwa hiyo ina maana unalijua mpaka jina langu? Alafu wewe kwani ni nani?
Gozi bana. Yaani unaniuliza mimi ni nani wakati unajua fika mimi ni mke mtarajiwa. Alafu unafikiri kipindi chote hiko mama yako ashindwa kuniambia jina lako? Tuachane na hayo. Mama anakuita, anataka kuongea na wewe.
Mume wangu haikuwa vile kama unavyofikiria wewe. Yule mimi sio mtu wangu. Wakati natoka chooni nimekutana naye hapo nje, akaniomba kopo, lakini sijafanya naye kitu chochote mume wangu.
Naona unatumia nguvu nyingi sana kujitetea, lakini labda nikwambie kitu kimoja. Hiyo movie unayoicheza, mimi ndo producer, director na kameramani. Kwa hiyo huwezi kunidanganya kitu chochote. Na inavyoonekana kuna shida kidogo. Kungwi wako hakukufunza vizuri. Kuna vitu vimepelea. Kwa sababu huwezi kunifananisha mimi na mtoto mchanga ambaye haelewi hata kwa kuona kwa macho yake mwenyewe. Unaniambia alikuomba kopo. Kopo? Hivi unashindwa kutofautisha kati ya kopo na nguo ya ndani? Nguo yako ya ndani, nguo ambayo iko karibu kabisa na utu wako wewe kama mwanamke, unamruhusu mwanaume mwingine aishike pasipo mumeo? Unaelewa thamani ya ndoa wewe? Au uliingia tu kwenye ndoa kwa sababu ulilazimishwa? Au uliingia kwenye ndoa kwa sababu wazazi wako walitaka uolewe kwa wakati huo? Mimi ninachoamini, mwanamke ambaye anaithamini ndoa yake hawezi kuruhusu mwanaume yeyote aguse chupi yake. Sio tu kugusa, hata kuiona ni mwiko kabisa. Lakini wewe unacheza, unaruhusu mtu anaishika chupi yako, anakupa, alafu unaniambia mkufanya chochote. Nilichokiona mimi pale, mliingia mule bafuni kufanya upumbavu. Kwa hiyo mmefanya uzinzi, baada ya kumaliza ukasahau chupi yako, ndo ukafuata, si ndio? Sasa nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Machozi yako hayanidanganyi. Na kuanzia sasa hivi ninavyoongea na wewe, kusanya kila kilichokuwa chako humu ndani, urudi nyumbani kwenu. Nenda ukakae kule kwenu, ukitathmini na kutafakari nini maana ya kuwa mke wa mtu. Ukitambua hiyo maana yake, pengine, na nakwambia pengine, ninaweza nikakufikiria, lakini kwa sasa sihitaji kukuona. Nimemaliza.
Hapana mume wangu.
Nimekwambia ondoka. Jinga mmoja wewe. Wewe ni mwanamke wa aina gani usisikia? Nimekuambia ondoka, sitaki kukuona ndani kwangu. Toka.
Mwanangu, mbona umeniangusha hivyo? Alafu mbona umepoa? Mwenzio amekuja hapa kwa ajili yako. Umeacha kukaa na kuzungumza naye, umeenda kujichimbia huko nyuma. Ah, unataka kuniambia ulikuwa unafanya nini huko nyuma?
Mama, kabla ya yote kwanza huyo binti mwenyewe yuko wapi?
Kashaondoka. Na muda wote alikuwa anakusubiria wewe. Matokeo yake umekaa huko nyuma umejichimbia. Na ulitakiwa wewe ndio umsindikize.
Mama, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Unajua wakati mwingine unapofanya vitu unatakiwa ufikirie kabla ya kutenda. Hivi huyu binti wewe unamjua familia yake? Unamjua anapotokea na ukoo wake kwa ujumla?
Mwanangu Gozi. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nakukabidhi kwa mwanamke ambaye simjui? Ninamjua vizuri na ninaamini ndio mwanamke anayekufaa. Yule ni binti wa kijijini hapa hapa. Yule si Pili yule, mtoto wa mzee Kibete. Kwa maana wewe hujaionana naye yule.
Unajua mama, unanichanganya kwa sababu huyo Pili unaomzungumzia mtoto wa mzee Kibete mimi namjua, na hiyo familia ya Kibete naijua vizuri mimi. Kwa sababu wewe mwenyewe unatambua kabla sijaondoka mjini huyo Dula alikuwa rafiki yangu mimi ambaye ndo dada yake huyo Pili. Sasa inakuwaje huyu binti ni mwingine kabisa, ni tofauti, alafu unakuja kuniambia ndo Pili? Na isitoshe mama, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu. Yaani hiki ambacho kilichotokea leo mimi kimenisurprise kwa sababu huyu binti mimi nimeonana naye mjini na huyu binti amekufa. Sasa nimeshangaa tena kuja kumuona huku. Kwa hiyo Yaani kiukweli nachanganyikiwa hata unavyoniambia kwamba eti sijui unamfahamu ni Pili mtoto wa mzee Kibete. Yaani kiukweli nachanganyikiwa.
Mimi nilikuwa nasikia tu bangi zinaweua watu, zinatoa akili. Wegozi wewe. Wewe unavuta bangi eh? Akati mimi tayari nishaenda kwa wazazi wake, nimeongea kila kitu kwa mzee Kibete. Wewe unaniambia kwamba yule sio Pili. Haya, Pili ni upi unayemjua wewe?
Sawa.
Wegozi wewe. Sasa unaenda wapi?
Unajua sikuelewi. Na unapolia hivyo haitasaidia kitu chochote. Na kama kuna jambo, tulia basi uniambie. Sasa unapolia hivyo itasaidia nini? Futa machozi basi. Tulia uniambie kuna kitu gani ambacho kimetokea.
Ludo, nyumbani kuna matatizo. Leo mamangu kanipeleka hospitali na amegundua mimi mjamzito.
Mjamzito? Kwa hiyo umemwambia huo ujauzito ni wa nani?
Bado sijamwambia chochote, na hapa nilipo nimemkimbia kwa sababu alinishika na kutaka kuniachia ili nimpeleke kwa mtu ambaye amenipa ujauzito.
Sasa sikia nikwambie kitu Judy. Sasa hakikisha umwambie kitu chochote. Nataka nifanye mipango tujue tunafanyaje. Kama ikiwezekana inabidi tuutoe ujauzito kabisa. Maana ikijulikana hiyo ni kesi na inabidi uwe na siri. Umenielewa?
Sawa.
Ila na wewe sasa hapa sikusumbuana tu kwa vinywele gani hivi jamani, kunikarisha mimi chini nikusuke?
Ile dada una masimango. Utazani hizo nywele zako ziliamka tu zikakuwa ndefu moja kwa moja wakati ulianza kama mimi hapa. Hebu nisukege mwenzio nitambe mjini huko.
Sio masimango bwana, na wewe umezidi.
Wewe, mbona unanifinya hivyo? Yaani unanibana utafikiri sizifumui tena. Inaniuma bwana. Emlegeza.
Sikufinyi bwana, ndo vinywele vyenyewe sasa mimi nafanyaje? Haya tena. Mtu wako huyo amefika.
Kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika haya mapenzi.
Karibu.
Pili, naomba uniambie ukweli. Kuna kitu gani ambacho wewe ushawahi kuzungumza na mama? Maana mimi naona mnanichanganya, kuna kitu sikielewi. Naomba uniambie ukweli, kuna kitu gani kinaendelea?
Gozi, mume wangu mtarajiwa. Unafikiri kitaendelea nini zaidi ya kupanga mipango yetu ya harusi? Mimi na mama tunaongelea tu mipango ya harusi. Hamna kingine ambacho kinaendelea zaidi ya hivyo. Au wewe labda kuna jipya lingine umekuja nalo?
Wewe, sijawahi kuwa na utani na wewe. Sijawahi kukutania, hujawahi kunitania kabla. Na ninapozungumza hapa ujue niko serious. Wewe mimi ni mume wako mtarajiwa. Nilishawahi kuja kutoa barua kwenu? Nilishawahi kuja kujitambulisha? Au kuna mshenga yoyote ambaye nilishawahi kumtuma aje kwenu? Wewe unajizima data eh? Nataka uniambie ukweli, kuna kitu gani ambacho wewe ulichozungumza na mama?
Unamaanisha nini kusema unielewi? Wakati muda sio mrefu mimi nimetokea nyumbani kwenu. Nimebeba maji nimempelekea mama yako. Tumeongea masuala hayo hayo kwa ya mimi ya ndoa yetu. Na wewe mpaka unanyanyuka pale unaenda nyuma umejikwaa kwenye stuli, mimi niko pale. Na nimekaa kukusubiria lakini umeshindwa kurudi. Nimeona nachelewa nikaona bora nirudi nyumbani. Sasa hizi unakuja kuniambia sijui unielewi sijui nini, au ushapata mwanamke mwingine labda unataka kunibadilika. Niambie tu. Labda mimi sio chaguo lako. Mamako labda ndo anayependa mimi niolewe na wewe.
Pili, hebu acha masiala basi. Yaani unajua nashindwa kuelewa wewe. Kwa sababu mimi nimetoka nyumbani sasa hivi na nilikuwa na mama, nimezungumza naye kwa muda wote, wewe sijakuona. Wewe umetokea wapi?
Na ulikuwa muda gani pale nyumbani mpaka unaniambia kwamba eti ulikuwepo, sijui umeona kila tukio ambalo lilikuwa linaendelea?
Gozi, wewe uko sawa. Sijui kuna nini ambacho kinaendelea kati yako. Muda sio mrefu mimi nimetoka kuonana na wewe. Sasa hivi unaniambia hujui chochote. Unamaanisha nini lakini?
Okay. Sawa.
Oh, mapenzi haya mapenzi, oh, ah, oh, na, oh, na, na, na.
Wewe Tenina, kuna kitu gani kinaendelea? Mbona sielewi? Mama, Tenina mbona yupo katika hali kama hii? Huyu si mwanafunzi huyu. Na mimi nipo mjini siku zote, najua kwamba mdogo wangu ni mwanafunzi anasoma na napambana kadri ya uwezo wangu. Muda mwingine unaniambia sijui madaftari, muda mwingine unaniambia sijui kuna michango ya shule, mimi natuma. Alafu nakuja kumuona hapa amebeba ujauzito. Huo ujauzito ni wa nani? Mama, mbona sielewi kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Mwanangu, kwa kuwa wageni ndo wamefika, basi acha tufike nyumbani tukayazungumze. Tusiongelee hapa barabarani baba.
Mama, hapa hakuna cha nyumbani, hakuna cha wapi. Nataka uniambie kuna kitu gani kinaendelea hapa. Kwa sababu haiwezekani mimi nakaa najua mdogo wangu anasoma, alafu anakuja kuharibiwa maisha hivi kizembezembe, eti unaniambia mimi nikae nitulie, tutaongea nyumbani. Tutaongea nyumbani kitu gani? Alafu na huyu naye pia ni nani?
Gozi mwanangu, hebu tulia kidogo. Sasa mbona unanikolomea? Haya basi, ngoja nikutambulishe. Huyu ni shemeji yako, mwanamume wa mdogo wako Tenina.
Mama, mbona sikuelewi mama yangu, unazungumza kitu gani? Yaani mdogo wangu mwanafunzi anasoma, anatiwa mimba na huyo mpuuzi ambaye alosababisha ujauzito wake yupo. Wewe unakaa unachekelea maovu mamangu. Hivi unategemea na mimi nitakaa nikusikilize nikifurahia hichi kitendo ambacho kinachoendelea eh? Okay, nisikilizie. Nisikilizie, utaona kitu ambacho ninachokifanya. Wewe mzee, wewe unanichukuliaje mimi? Wewe unachukuliaje sisi familia yetu? Yaani sisi tunakaa tunahangaika familia yetu. Wewe ndio unakuja unamharibia maisha mdogo wangu. Unamharibia maisha. Oya wewe, leo mimi nakuua. Leo nataka nikuonyeshe urembo kwamba mimi sio mtu mzuri. Sio, unaelewa?
Wewe Gozi, acha! Hebu acha kwa sikiliza mimi mamako. Acha!
Mama, ina maana wewe unafurahia hichi kitendo kinachoendelea? Yaani mdogo wangu anaharibiwa na maisha na mpuuzi ambaye hapa yupo. Wewe unakaa unafurahia hichi kitendo. Mama, mimi nataka nikuonyeshe urembo leo.
Mwanangu, hata mimi nilikasirika hivyo hivyo kama ulivyokasirika wewe. Lakini ilifika muda nikaona haina jinsi. Mwenye tumbo hili ni huyo baba. Kwa hiyo unataka nifanyeje? Kwa sababu tukiendelea kukaa naye haisaidii. Hata tukisema tumfunge mwanangu, haitasaidia. Nani ataidumia hii mimba? Wewe mwenyewe mwanangu unajua, mimi mama yako sina shilingi 5. Unafikiri mimi ningeifanyaje hii mimba? Na isitoshe huyu baba katusaidia vitu vingi sana. Wewe ulipata na matatizo mjini. Si unataka kufungwa wewe? Huyu kamtuma mtu kaja kukuwekea dhamana na hela yake ndio iliyotumika. Isitoshe lile shamba letu la bondeni ambao mzee Peter alitaka kutudhulumu. Huyu ndo amesimamia kesi yetu na mpaka tumeshinda. Unataka mimi nifanye nini mwanangu? Hebu muache bwana. Usije ukatafuta matatizo bure. Muache.
Pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea.
Bwana shemeji, nimefurahi sana kukufahamu, lakini najua sio kosa lako. Alafu nimesikia unataka kuoa, kwa hiyo usijali, mimi nitakusapoti kwa 100% kwa sababu kwangu pesa sio tatizo.
Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani.
Nachindi charara kichapa magara ndacheroba. Yule binti sio mzimu na wala hajafa, pia sio binadamu wa kawaida. Tena bora umewahi mapema, maana ungechelewa kidogo ungepoteza maisha wewe pamoja na familia yako yote, kwa sababu wewe uko ndani ya mikataba.
Sawa, lakini mimi mpaka nakuja hapa ni kwa sababu nahitaji msaada wako mtaalamu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, hebu jaribu kuangalia unanisaidiaje. Na unaposema masuala ya mkataba, mimi nashindwa kukuelewa, ni mkataba gani huo?
Kweli ukumbuki? Ukumbuki kwamba ushawahi kwenda kwenye kilinge cha Mzee Gola kwenda kutafuta utajiri? Ulipewa dawa na hiyo dawa ukaambiwa utumie ndani ya siku 7, na baada ya hapo utoe kafara. Ulifanya hivyo?
Ni kweli nakumbuka, lakini mimi nilishindwa kurudi tena kule kutokana na masharti yalikuwa magumu, kwa sababu niliambiwa nitumie ile dawa, lakini baada ya hapo nimtoe mama yangu. Sasa mimi nisingeweza kufanya hivyo kwa sababu nahangaika natafuta pesa ili nije kumsaidia mama yangu na dada yangu. Sasa kama nitamtoa kafara mama yangu afe, mimi nitakuwa nimefaidika na nini? Na ndio maana nilishindwa kurudi tena kule kwa mtaalamu. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote ya kunisaidia, naomba nisaidie.
Umekosea sana. Mizimu ya Mzee Gola imekasirika, maana hicho ulichokifanya ndo kinagharimu sasa maisha yako.
Sasa mtaalamu, mimi kiuhalisia sielewi chochote na kutegemea wewe. Naomba uniambie unanisaidiaje katika hili ili niweze kutoka kwenye haya matatizo. Tafadhali naomba unisaidie.
Ili kumaliza hilo tatizo, unapaswa ulale na maiti ili kuondoa nuksi za huyo kiumbe anayekufuatilia. Na sio kulala naye tu, unatakiwa umuoe.
Sasa mimi nawezaje kufanya vitu kama hivyo mganga? Nawezaje kulala na maiti? Nawezaje kumuoa maiti mimi? Kwa hiyo nikifanya hivyo ndo itakuwa dawa ya kunitoa mimi kwenye matatizo nilokuwa nayo, au ndo dawa ambayo itakaonifanya mimi niweze kupata pesa?
Hiyo ndio tiba itakayokutoa wewe kwenye matatizo. Ila kama bado una shida na pesa, nitakusaidia kukupa masharti mepesi, kwa sababu hii kazi ushaianza. Na kitu usichokijua, mimi ndo mlisi pekee kutoka kwenye kilinge cha Mzee Gola. Tutaendelea na kazi aliyoianzisha mzee wangu kabla hajafa. Upo tayari?
Sasa ni masharti gani haya?
Dawa yangu ya kwanza itaanza na mtihani. Na mtihani huo nitakupatia binti utaenda kuishi naye ndani ya siku 7. Na huyo binti sio binadamu wa kawaida. Mtaenda kuishi kama mke na mme. Ila masharti, akikuongelesha upaswi kuongea chochote. Na kingine, hautakiwi kufanya naye mapenzi. Endapo ukifanya chochote kwenye vitu nilivyokukataza, utakuwa umeharibu masharti.
Sawa, nipo tayari. Nipo tayari kwa hayo masharti.
Pesa inanitesa, inanitenga na marafiki.
Karibu sana mpenzi wangu. Najua unajiuliza nimefikaje hapa na nimepajuaje.
Lakini usijali na wala usiogope, kwa sababu mimi ndio njia pekee ya wewe kufikia mafanikio yako. Karibu upumzike mpenzi wangu. Karibu. Unaogopa nini?
Inanitenga na marafiki. Hiyo ni pesa, umenifunza mengi. Unaleta furaha, maumivu kara wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Iyo inayonitesa na kuninyima utu. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana